Inakubana mbele ya kukata, waza deux fois, usikate yote, usikate singa zote zenye Mungu alitiaka mjamaa yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaona kwanza singa zibaya. Hata mbiblia singa zibaya zilikuwa ndani. Tukisoma kitabu ya Mwanzo 12 mstari wa 12 mpaka wa 13 inatuonesha hapa jinsi Abraham alisema uongo. Uongo ni dhambi, na uongo inaharibisha vitu mingi sana ndani ya maisha ya mtu. Uongo inauisha. Uongo inaweza tuma nakufukuza mkazi. Uongo inaweza tuma mkartie hauna amani. Uongo inaweza tuma unafukuziwa hata kanisani. Uongo ni mbaya sana. Ni hapa tunaona kama Abrahamu yepe kabla ya Mungu kumpatia ile promesse, ikaonekana ni singa mzuri yenye alipata juu ya jamaa yake, lakini hapa kitabu ya Mwanzo wanatuonyesha jinsi Abrahamu alisema bongo kama bibi yake Sara haiko bibi yake, ni dada yake, hata kama alihofia kifo, na akasema bongo kwanza. Tukishuka tena mule mule mbiblia tena mwele ile kitabu ya Mwanzo.